WACHOKONOZI.
Alo, alo, asalamu, asalamu, asalamu. Mzee baba, endelea ulipoishia bwana.
Ulikuwa unauliza kwamba vyama vya siasa nani wananchi wamechangamka na uchaguzi, nikawa nakwambia kwamba wananchi wetu hawajachangamka na uchaguzi, ila wananchi wamechangamshwa na huu uchaguzi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Si kwamba wananchi wamechangamka.
Mm.
Ndio maana hata nadhani muda wa kujiandikisha ukaongezwa, kwa sababu hiyo inakuonesha wananchi hawajachangamka.
Mm. Yani
Vyama vya siasa ndo vinataka mitaa yetu, vinataka uchaguzi, maana vyenyewe vinapata ruzuku.
hii inatokea kwa bahati mbaya au ni inakuwaje watu hawaoneshi ushirikiano?
Unajua, ukimdanganya mtu kwa muda mrefu, hata usipomwambia unamdanganya, kuna time tu wewe mwenyewe utajisema unamdanganya.
Ehe. Ah.
Kwa hiyo sasa hivi vyama vyetu vya siasa na mifumo yake ilipofikia, vyote tu, upinzani na wanaotawala, wasizani unajua watu wengi wanadhani kwamba mwananchi wa kawaida ukimficha taarifa na maarifa, basi umemtawala maisha yake yote, bila kujua kwamba huyu mwananchi wa kawaida ndani yake ana ukuu unao flow, ambao hata ukiuweka jela utaflow tu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna time itafika ata flow tu, maana mwanadamu sio mwili tu unaoonekana. Kwa hiyo wananchi hawana shamra shamra kwa sababu imefika stage wao wenyewe wamechoka.
Mm. Wanajua kabisa huu tunapigwa
Sio upinzani wala chama tawala.
kote, tunapigwa.
That's why unaona hata huko chama tawala wanapigana wenyewe, wanauana wenyewe, wanagombania nafasi wenyewe. You see?
Naona figisu figisu za upinzani wao kwa wao pia kuna shida.
Yes. Wao kwa wao pia kuna figisu. Kwa hiyo hii kitu imeshafika stage kwamba mfumo uliokuwepo wa vyama vya siasa nchini kwetu au mfumo wa kisiasa kwenye nchi zetu za Kiafrika umepitwa na wakati.
Mm. Mm. Kwa hiyo wasidhani kuwa wananchi hatuoni.
Wananchi wanaona, mimi sitaki kuwasemea, ila najua wananchi wanaona.
Mm. Mhm.
Na zama za mfumo wa siasa ambao ulikuwepo Afrika na hapa kwetu Tanzania umeshapitwa na wakati.
Mm. Mm.
Sasa inatakiwa watu waende zama zingine, waende kwenye upeo mwingine wa siasa, lakini bado mfumo wetu wa kisiasa bado ni wa kizamani ule ule.
Mm. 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 Okay.
Umeona? Na ukiangalia kwa mfano labda chama cha wanaita chama tawala, si ndio?
Mm. Mm.
Nimesikia story mbili tatu kwamba wamepigana, sijui wameuana huku na kule.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu gani?
Mhm.
Chama cha hicho chama tawala kama CCM kimeondoka kwenye mfumo wake wa asili, kimeingia kwenye mfumo wa mapokeo wa upinzani.
Mhm.
Kwa upinzani ndio kile nilikuwa nasema, upinzani hawataki kung'ang'ana na mtu aliyeko madarakani.
Mm. Mhm.
Wanatakiwa waingie kwenye mindset za watu.
Mm. Fikra za watu.
Sasa kwa nini nakwambia hivyo?
Okay.
Upinzani wenyewe ili wapate nguvu wanamtegemea mtu ndiye asimamishe chama. Ukuu wa mtu usimamishe chama,
Mm. Sio chama kijisimamie.
sio chama kisimamishe mtu. Zamani ukifuatilia siasa zetu CCM, mtu ndiye alikuwa anategemea chama, yani chama ndo kinambeba.
Okay. Mm.
Lakini baada ya upinzani kuwa wagombea ndo wanakibeba chama, CCM nao wakajikuta bila kujua na wenyewe wameadapt huo mfumo, watu ndo wanakibeba chama.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. Kwa mfano.
Kwa hiyo ukiwa mtu mwenye jina kubwa, CCM ndio unapewa nafasi, sio mtu mwenye uwezo
Okay, ubebwe na chama.
ubebwe na chama. Sasa ukishaona chama cha siasa kinaanza kubebwa na watu, ujue kimekolapsi. Kwa hiyo CCM kama hawajui, wako kwenye, waangalie ile filamu inaitwa Man on the Edge.
Mm.
Yaani wako kwenye edge. Wako hapa.
Mm. Mm, mm, mm.
Wako kwenye edge kwa sababu wametoka kwenye falsafa yao ya wao kumbeba mtu, kumtambulisha kwa sababu ukiangalia kama mwaka 95 hakuna mtu alikuwa anamfahamu Benjamin Mkapa.
Mm. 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 Mm, kabisa.
Watu walikuwa wanamfahamu Mrema.
Na Lowassa pengine kwa mbali.
Lakini ukiangalia Mrema, mzee Kifimbo alivyokuwepo akaona huyu sasa amekuwa maarufu kuliko chama, pengine hatufai.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi achukuliwe mtu ambaye sio maarufu kuliko chama.
Mm.
The same thing iliyotokea kwa Lowassa, alikuwa maarufu kuliko chama.
Okay. Mm. Mm, mm, mm.
Sasa ukimchukua mtu kama Lowassa ukampa aongoze nchi, tayari umebadilisha mfumo mzima. Kwa hiyo lazima uchukue mtu ambaye anabebwa na chama, sio yeye ndiye anakibeba chama.
Mm.
Na ndio maana upinzani wakamuona Lowassa ni big deal, maana upinzani wanategemea umaarufu wa mtu ndio ubebe chama.
Na alipoondoka tu,
Na alipoondoka ndio hiyo tena imekolapsi.
yani alipoondoka impurities ndio zilipoanzia.
Yes, hawezi tena kupatikana mtu mwenye power personal kama Lowassa wa kuibeba upinzani,
Na chama akijajiandaa kutengeneza watu wenye power hiyo.
wenye power hiyo kwa hiyo falsafa yao.
That's a challenge.
Yes, sasa ukiangalia CCM na wenyewe wameingia kwenye hiyo trap. Kwa na wao wanaangalia watu wenye majina makubwa Ndio wakibebe chama.
Sio watu wenye uwezo.
Lakini kwa asili CCM yenyewe ndio inabeba chama. Warudie agenda, warudie nani?
Tathmini.
Warudie makabrasha yao. Waangalie 95, je, Mkapa alikuwa na jina kubwa kuliko Mrema?
Tathmini.
Si kweli.
Sio kweli.
Ila chama kilimbeba Mkapa kikaaminisha Watanzania huyo anawafaa kuwa rais.
Lakini turudi hata kwa Magufuli, chama kilimbeba, watu walikuwa wamfahamu.
Yes. Sio yeye alijibeba, maana kuhesabu samaki sijui mabarabara bado alikuwa hajafika hiyo stage ya kuwa yes.
Hiyo level ya kuwa rais kilimbeba.
Chama kilimbeba. Sawa, wanaweza wakambeba huko, lakini angalia hizi nyanja za huko chini. Ukiangalia hata watu waliokatwa majina mwaka 2020 I think. Yes, 2020 waliokatwa wengi walikuwa ni watu wenye uwezo ule, kwa sababu hawana majina makubwa inabidi wabaki. Kwa hiyo ukiangalia, ndio maana hata sasa hivi unaona nguvu nyingi inatumika kukitambulisha chama, kutambulisha wagombea, kwa sababu wameondoka kwenye philosophy yao. Wapinzani wamefanikiwa kuwa induce hicho kitu.
Kwa chama tawala
Kwa hiyo na wenyewe ni chama tawala, lakini ni chama cha upinzani.
kimekuwa induced.
Kimekuwa induced kwa kujua, hata wasiposema, watu wenye akili timamu wa kistadi wanaona kwamba chama tawala sasa hivi kiko kwenye age, kiko induced.
Yaani wanaona.
Sasa na hawa wapinzani hawajajua mbinu gani sahihi mtu akiwa kwenye age umwangushe. Huwezi kupambana na mtu anayeendelea kwenye aliyeko kwenye age, kwa sababu anaweza akajitahidi arudi alikotoka.
Au akaanguka.
Sasa huyu mtu aliyeko kwenye age inatakiwa upate watu wa kumshambulia huku nje ambao ni raia. Sasa wapinzani wamewekeza kumzomea aliyeko kwenye age, baadaye kuwekeza kwa raia ili wamzomee aliyeko kwenye age aanguke, wamvute.
Alafu wamvute ashuke chini.
Sasa unapomzomea huyu atapata akili kwamba wanataka nianguke, ngoja nirudi huku.
Ngoja nirudi. Kwa sasa kumbe vyama vya upinzani kwa nchi zetu za Kiafrika au hapa Tanzania wangewekeza kwenye fikra za watu, kuwabadilishia fikra.
Yes. Yes. Sasa hawawezi, maana wao wenyewe hawana fikra.
Lakini vyama vya upinzani vinavyo, au ile hali ya kuikosoa CCM, ile hali ya kuikosoa, unadhani hawajengi kitu kwenye fikra za wananchi?
Hawajengi kitu. Kadri unapomzungumzia mtu vibaya ndio watu wanampenda. Uone watu wanampenda shetani ila wasemi. Wanampenda sana.
Kwa kumzungumzia.
Maana anazungumziwa kuliko Mungu. Kila saa toka shetani. Kwa nini usiseme ingia Mungu?
Shindwa pepo.
Wewe waulize watu wanaosali mara ngapi wanasema toka shetani, toka pepo.
Au shindwa pepo.
Kwa nini hawasemi ingia Mungu, ingia Mungu?
Au shinda Roho Mtakatifu, shinda Roho Mtakatifu.
Mbona hawasemi shinda?
Shindwa pepo.
Wenyewe wanaona wanamkemea shetani.
Kumbe wanampenda.
Yeah. Sasa upinzani the more wanamponda CCM ndio watu wanampenda CCM.
Wachokonozi.